Wana Pirate hamjambo? Ati namba niongee dakika moja. Tatosha kweli? Haya, ndugu zangu, nafikiri mmejieleza. Mimi naitwa Mheshimiwa Sharif, mbunge wa Lamu Mashariki. Ningependa kumshukuru Mheshimiwa Abdulswamad kwa kuleta petition bungeni, mimi nikiwa katika kamati ya biashara, na ndiposa leo tuko hapa na wenzangu kuja kutoka bunge na kuja hapa kwenu kuja kuwaelezea na kusikiliza ile mashtaka aliyoleta Abdulswamad bungeni kwa niaba yenu. Nataka niwafahamishe vizuri na nataka mujue ya kwamba hapa tulipo sisi kulingana na katiba ya Kenya ni kama mahakama, tuko kama kotini hapa. Mambo yote ambayo yanafanyika hapa ni kama mahakama. Sisi kama wabunge tukija mahali katika masala ya kusikiliza kesi petition kama hizi huwa ni kama mahakama. Kwa hivyo nyinyi ambao mko hapa, tunahitaji yale aliyoelezewa na Abdulswamad, mtupatie ushahidi kamili na utaratibu mwafaka, ili tukiandika ripoti yetu bungeni juu ya yale yanayozungumzwa, matakwa ya Abdulswamad, matakwa ya Mbogo, ndiposa tukikaa kama wabunge tukubaliane hivi ndivyo inavyotakikana kulingana na mashtaka yaliyoletwa kwa niaba yenu. Ndugu zangu, mimi najua hapa mbali ya kwamba mwataka ifunguliwe, lakini kuna kitu mumesahau. Kuna kitu mumesahau hapa, pengine wajumbe wenu ama nyinyi, kwa sababu mimi kama ninavyosema, mimi pia niko na biashara yangu hapa, na nakumbuka vyema kwamba nyinyi muliharibiwa biashara zenu hata bila ya kupewa notice, mukavunjiwa vibanda vyenu, mukaibiwa vitu vyenu usiku, kila kitu ikachukuliwa. Hivi sasa Mheshimiwa Abdulswamad, mpaka hivi sasa kuanzia wakati huo ifanyike, watu karibu 8 wamefariki kwa sababu hiyo stress. Kwa sababu tuko hapa kutaka kujua ni utaratibu gani uliotumika kufanyika haya, ni sheria gani iliyotumika, ni serikali gani iliyofanya haya, ni county government ama ni national government? Ndugu zangu, mbali ya kwamba tuna matatizo ya sababu ya COVID-19, lakini serikali ilisahau ya kwamba wanaofanya haya, wanaofanyiwa haya ni watu maskini, ni watu wanaotarazaki, ni watu wanaotafuta riziki zao hapa. Hatukatai utaratibu wa COVID-19 wapaswa uchukuliwe, lakini ilikuwa haki ya mnyonge pia iangaliwe. Ndugu zangu, kwa kumalizia, ndiposa utapata kwamba tumesimama kwa misimamo ya kuhakikisha kwamba tunamwangalia mwananchi wa chini kupitia kwa nini? Kupitia kwa mahasla katika nchi hii na kubadilisha mambo haya. Asanteni na Mungu awabariki.